Kujua kwa nini executive producer wa album ambayo itafuata Diamond Platnumz amekuwa Swizz Beatz na si producer mwingine labda kutoka Tanzania, pengine kuikuza zaidi Tanzania, au producer mwingine kutoka Marekani, na kwa nini Swizz Beatz kuwa executive producer?
But I never mentioned that. Sijajua nani kakwambia kama Swizz Beatz ndio executive producer.
Tunaona ni kama ambaye anashughulikia kufanya collaborations za nje ambazo unafanya connections za Snoop Dogg, lakini pia exclusive pia tulipewa hapa na mheshimiwa na kuzungumza kwamba mliwahi kufika pia nyumbani kwa P Diddy. Hii hatukuambiwa.
Swizz Beatz ni familia, ana siku zote amekuwa akipambania sana muziki wa Kitanzania. Sisemi mimi, watu wengi naona post sijui, yani hata post watu wengi, yani anapenda tu muziki wa bongo kusupport.
Okay.
So na mimi amekuwa akifanya hivyo pia kwangu mimi, na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Na of course nikiwa niko Marekani mara nyingi nakuwa kama nipo kwenye mikono yake kwa sababu ndo familia au vipi?
Yeah.
Yeah, kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda yeah, tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo sio ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Okay.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Ilikuwa kukutana na Diddy ilikuwa ni baada ya tuzo za BET au kabla ya tuzo za BET?
Ilikuwa baada.
Baada ya tuzo.
Yeah.
Maneno yake baada ya kuwa nominated kuwa pia vile na dress code, outfit zako and all that, yalikuwa ni nini kwenye muonekano wako wa BET na kushiriki kuwa mmoja wa nominees?
Well, kwanza unajua Diddy alinifollow kabla hata sijaenda Marekani. So ina maana ni mtu ambaye anatambua muziki wangu, anatambua shughuli zangu, na kwa maana kwa namna moja nyingine amependezewa na muziki wa Kitanzania.
Yeah.
So ina maana ilikuwa positive kwenye kila kitu. Na ndio maana mpaka tukaenda kwake na tulienda, unajua, na Swizz Beatz, na kutoka kwake, kutoka LA mpaka kwake ni kuendesha masaa mawili.
Yes.
Alafu Swizz Beatz ndio alikuwa anaendesha, unajua yani kwanza mapenzi makubwa, unatoka mtu anaendesha masaa mawili kupeleka kwa Diddy.
Yeah.
Na kwa sababu nakumbuka mara kwanza wakati niko Marekani, sio kama ni baada ya tuzo tuliongea pia na Diddy. Baada ya kuongea na Diddy, tulikuwa tunaongea kuhusiana na masuala ya Ciroc pia huku, yeye na Ciroc ile ndio vitu tulikuwa tunazungumza.
Yeah.
So na hapo before hakuwa anajua kama mimi na jamaa na Swizz Beatz. Kinazoni kesho yake wakati niko Swizz Beatz, pia Swizz Beatz akampigia video call, akaniona mimi akasema, uko na Swizz Beatz pia? Akaniona, mshikaji anaona mtu fulani kama, mwanangu uko faster.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo kwa namna moja nyingine tunaamini vitatufungulia milango zaidi ya Tanzania na Swahili Nation kwa pamoja.
Kwa hiyo yeah. Yes, sure. Tumeona wakati uko Marekani umeroll na wasanii wakubwa kama hivyo wengi sana, kina Swizz Beatz kama producer pia na vitu kama hivyo, lakini pia wasanii wengine wengi sana kutokea Marekani.
Kweli.
By the way, tusiwataje kama nani na nani watakuwepo kwenye album. Let's say kwa mfano, unaweza kutuelezea wasanii wangapi ambao watakuwepo kwenye album ya Diamond Platnumz ambayo itakuja hivi karibuni kutokea Marekani?
Nimebahatika kufanya nyimbo na watu mbalimbali katika mabara na nchi mbalimbali.
Yeah.
So nikisema si wangapi ni uongo, sijui. Unajua bana, unajua labda unaweza mkapanga nyimbo 10 ukashangaa la 15, na zinachanganyaga sana.
Yeah.
Mfano kama Rayvanny anachia album na nyimbo karibu 23, ilikuwa mtiti pale lebo kwa sababu tulikuwa na mbona nyimbo nyingi sana. So mtu anakuwa na collab nyingi, yani watu wengi, ile inachanganyaga.
Yeah.
Kwa sasa hivi nikisema nitakuwa na nyimbo ngapi au nimeshirikisha na nani na nani, wasanii wangapi, uongo. Ila of course tutakuwa tuna watu mbalimbali ambao tunaamini watachangia kwa namna moja nyingine muziki wetu na sisi kuvuka zaidi.
Sawa, bana, kama kawaida.
Wow Kai Festival. Festival. Festival.